Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pastor, we thank you very much for such a special item.
Mchungaji, tunakushukuru sana kwa wimbo huo adhimu.
Indeed, we have a friend,
Kwa kweli tunaye rafiki,
a never-failing friend who is Jesus.
rafiki ambaye hajawahi kushindwa, Yesu.
Even if we go through a lot,
Hata kama tutapitia magumu mengi, yeye yupo kwa ajili yetu.
He's there for us. Praise God.
Bwana asifiwe.
Camp Meeting 2024 Bethel District.
Makambi mtaa wa Betheli mwaka 2024.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Indeed, it is our prayer that we may go with our families.
Kwa kweli ni ombi letu la dhati kwamba tungeweza kwenda na familia zetu.
But before going with our families, we must make individual decisions.
Lakini kabla hatujakwenda na familia zetu, lazima tufanye maamuzi binafsi.
Because God will not only ask about your family,
Kwa sababu Mungu hataiulizia tu kuhusu familia yako,
He'll first ask about yourself.
ataanza kukuuliza wewe mwenyewe.
So you have full responsibility.
Kwa hiyo una wajibu wa kutosha kuhusu wewe mwenyewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the afternoon, we were looking at Samuel's family,
Wakati wa mchana tuliangalia kuhusu familia ya Samueli,
but also we were looking at Israelites' family.
lakini tuliangalia pia familia ya Waisraeli.
We saw Samuel as a person who was good,
Tulimwona Samueli kama mtu ambaye alikuwa mwema,
yet we found some fault in him.
lakini bado tuliona hatia kwake.
But we saw the mercy of God
Tuliona lakini bado rehema za Mungu,
still looking for Samuel.
kwamba bado alikuwa anamtafuta Samueli.
We saw his children
Tuliona watoto wake
who were crooked,
ambao walikuwa wajeuri, ambao walikuwa na ugaidi,
who were very corrupt, who perverted justice.
ambao walikuwa wanaikwepa haki,
But the hand of God still extended to their life.
lakini bado mkono wa Mungu uliwafikia.
So I want to invite you again today
Na hivyo basi napenda kualika hivi leo
and this night that we may again think about one of the tragedy story,
ili kwamba tuweze pia kujifunza kuhusu hadithi ambayo ina mambo fulani ya kushangaza na kuumiza pia,
yet there's still hope in it.
lakini bado kuna tumaini ndani yake.
This is from the book of Acts.
Na hii inapatikana katika kitabu cha Matendo.
You know, the book of Acts
Unajua kitabu cha Matendo
has so many authors.
kina waandishi wengi,
I mean, the authors as the people who inspired it. We have God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
na maandishi waliokivuvia katika uandishi wake tunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
But sometimes the word of God also will be personified.
Lakini unajua wakati fulani neno la Mungu linakuwa na nafsi, linabinafsishwa,
And you will hear the verse says that, and the word of God increased.
na unaona kuna fungu linasema na neno la Bwana likaongezeka.
So it is personified here.
Kwa hiyo hapo limepewa ubinafsisho hapo,
And it has its roots in Jesus.
na kwa hiyo bado lina mzizi katika uelewa wake.
Turn with me in Acts chapter 5.
Natamani twende katika kitabu cha Matendo sura ya 5,
We will read from verse 1 to 11.
na tutasoma fungu la kwanza hadi la 11.
I will read here and the translator will follow.
Ni atasoma nami nitakuwa nikifuatisha.
Now a man named Ananias,
Lakini mtu mmoja jina lake Anania,
together with his wife Sapphira,
pamoja na Safira mkewe,
also sold a piece of property
aliuza mali,
with his wife full knowledge.
akauza kwa siri sehemu ya thamani ya mkewe, na akijua haya,
He kept back part of the money for himself,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
but brought the rest and put it in the apostles' feet.
Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Now let me read the verse and then you'll be following. Verse 3. Then Peter said, Ananias, how is it that Satan has filled your heart, that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you received from the land?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wa kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Didn't it belong to you before it was sold? And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such a thing? You have not lied to man, but to God.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
When Ananias heard this, he fell down and died. And a great fear seized all who heard what had happened.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Then the young man came forward, wrapped up his body, and carried him out and buried him.
Hata muda vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakachukua nje wakamzika.
After 3 hours later, his wife came in,
Hata baada ya muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
not knowing what had happened.
naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Peter asked her, "Tell me, is this the price you have, I mean, is this the price you and Ananias got for the land?"
Petro akajibu, niambie, mlikiuza kiwanja cha thamani hiyo? Mliuza kiwanja cha thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo.
Yes, she said, that is the price.
Ndiyo, akasema kwa thamani hiyo.
Peter said to her, "How could you agree to test the Spirit of the Lord? Look, the feet of the men who buried your husband are at the door, and they will carry you out also."
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe pia.
At the moment she fell down and at his feet and died. Then the young man came in and finding her dead, carried her out and buried her beside her husband.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Great fear seized the whole church and all who heard about this event.
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya.
Let us pray again.
Tuombe.
Father, we are here before you,
Baba, tuko hapa mbele zako
knowing that your Spirit may help us to understand your word.
tukijua kwamba Roho wako mwema angetusaidia kuelewa neno lako.
Kindly help us.
Baba, kwa rehema tusaidie.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Kristo, amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The book of Acts
Kitabu cha Matendo
is one of the very popular books.
ni moja ya kitabu maarufu na mashuhuri.
I can call it the Exodus of the New Testament,
Ninaweza kukiita ni kitabu cha Kutoka katika Agano Jipya,
because we see the wonders of God.
maana tunaona maajabu ya Mungu.
We see how God is extending his ministry throughout the world.
Tunaona Mungu anavyoendeleza utume wake kwa ulimwengu mzima.
We see how the Spirit uses the people mightily.
Tunaona Roho wa Mungu anavyotumia watu kwa nguvu.
And here we see some attacks of the church.
Na hivi tunaona pia kuvamiwa kwa kanisa,
The external part of the world attacking the church.
ya kwamba kanisa ama watu wa nje wanalivamia kanisa.
But also we see the attack within the church.
Lakini pia tunaona uvamizi wa kanisa kutoka ndani ya kanisa lenyewe.
If you read chapter 4 of Acts,
Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Matendo,
we have the external attack.
tunaona uvamizi kutoka nje,
John and Peter have been caught
kwamba Yohana na Petro wamekamatwa
and they are put into jail.
na wamewekwa gerezani, Wanaulizwa maswali,
They are questioned. But yet we are told because of the power that they had,
lakini tunaambiwa kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo waliendelea kuwakabili na kuwashinda,
they astonished the people. Knowing that these people were not go, I mean, did not go to school,
wakijua watu hao hawajaenda shuleni.
people were astonished because of how they responded to the challenges.
Watu walistaajabishwa kwa kuona vile wanavyowajibu.
Now, if you read well, chapter 4,
Lakini ukisoma hapo katika sura ya 4 katika fungu la 32
verse 32, we have a principle of family generosity,
tunaona pale ile kanuni ya kifamilia
of how God wanted his church to grow.
ya namna Mungu alivyotaka kanisa lake likue.
If you read verses 34 as we proceed down,
Ukisoma fungu la 34 kwenda chini,
especially verse 36 to 37,
hasa ukisoma fungu la 36 na 37,
you'll come to realize that there is a man by the name Joseph,
utaona kuna mtu kwa jina lake Yusufu
another name Barnabas,
na kuna mwingine anaitwa Barnaba,
the same man by these two names.
kwamba ni mtu mmoja lakini mwenye majina mawili,
We are told that he sold everything that he had.
na kwamba tuliona kwamba aliona kila kitu alichokuwa nacho, aliuza kila kitu alichokuwa nacho,
He sold it. And he brought what he had received at the feet of the apostles.
na kwa hiyo akavileta vyote thamani alivyouza mbele ya miguu ya mitume.
So this was a very good thing and good news,
Na kwa hiyo ilikuwa ni habari njema na jambo jema
because the Spirit had melted the heart of Barnabas,
ya kwamba Roho wa Mungu ameupondaponda moyo wa Barnaba
and he decided to bring the whole amount.
na akaamua kuleta thamani ama fedha yote.
I'm surprised a certain man also heard of what Barnabas did.
Ninashangazwa kwamba mtu mmoja alisikia kile Barnaba alichotenda,
And he also maybe thought maybe Barnabas had become popular.
na kwa hiyo akaamuru kwamba akamatwe. Huenda Barnaba amekuwa sasa maarufu,
So he wanted to do it as a fashion.
na kwa hiyo kwamba alitaka kufanya kama fashion ama kitu cha fahari.
He called the wife.
Akamwita mkewe,
And I told them that they were supposed to sell a portion of the property or the part of the land.
akamwambia mkewe, imetupasa kuuza thamani ya vitu tulivyo navyo.
But because they were so greedy in their hearts,
Lakini kwa kuwa alikuwa limetoka moyoni mwao,
they decided to hide a portion of what they had sold.
hawa wakaamua kutunza ama kuficha sehemu ya mali waliokuwa wameuza.
Hello?
Halo,
The Church of God.
kanisa la Mungu.
If you go to the Greek version,
Ukienda katika sura hiyo, katika utashi wa uandishi huu,
in Greek language, does not begin with the word now,
ukienda katika lugha ya Kiyunani haianzi na neno sasa,
but it begins with the word conjunction but.
lakini inaanza na kiambishi kwamba lakini,
It's not now.
lakini sio sasa.
So by using the conjunction but, is contrasting what he is telling us here with the previous pericope or previous unit.
Kwa kutumia kiunganishi lakini kinapingana na kiambishi na sasa,
Because we had a principle of family generosity in chapter 4.
maana tulikuwa na kanuni ya kifamilia ambayo imeandikwa katika sura ya 4.
Barnabas who gave wholeheartedly,
Huyu Barnaba ambaye ametoa yote kwa moyo akiongozwa na Roho Mtakatifu.
led by the Spirit of God. But now we have this other person by the name of Ananias and Sapphira,
Lakini tunao watu wengine kwa majina Anania na Safira
who does not give wholeheartedly.
ambao hawatoi kwa moyo wote.
In other words, the author wants to tell us something,
Kwa hiyo hapa mwandishi anataka kutuambia jambo
that there is a negative connotation
kwamba kuna kiunganishi hasi,
if a person does not give out of the generosity.
kwamba kama mtu hajatoa kwa kumaanisha moyoni mwake.
My friends, I want to tell you,
Ndugu zangu, nataka kuambia
the principle of giving
kanuni ya utoaji
is giving with generosity.
ni kutoa kwa uhalisia.
A generous heart is what gives.
Moyo ulio mweupe ndio unaweza kutoa.
You are not supposed to be grabbed by the neck
Hutakiwi kupewa pewa sifa hivi na mtu
so that you may give.
ili kwamba utoe.
So kindly give to God
Hivyo hebu toa kwa unyenyekevu kwa Mungu,
Because everything belongs to God. Even you, you belong to God.
maana chote ulicho nacho chatokana na Mungu na hata wewe unatokana na Mungu.
This is the family
Hii ni familia
who are saying we are going with our family.
ambao wanasema tunakwenda na familia yetu,
Yet they are hypocrites
lakini bado wamejaa unafiki,
because they do not do according to the word of God.
maana hawafanyi kama neno la Mungu,
They do whatever pleases them.
wanafanya kinachowapendeza wao.
Now in this story, you'll find verse 1 to verse 2.
Unajua, katika hadithi hii utaona fungu la kwanza na la pili,
We will see the sin that these people committed.
utaona dhambi watu hao waliotenda.
Then verse 3 to 4,
Lakini fungu la tatu hadi la nne
we'll see, this guy, Peter, interrogating Ananias.
utaona Peter ama Petro anaingilia kuwahoji hawa watu.
Then when you go to verse 5 to 6,
Lakini ukienda fungu la tano na la sita
the judgment of God is poured upon this person.
utaona hukumu ya Mungu inamwagwa dhidi yao.
Verse 7 to 8, Sapphira also comes in.
Lakini fungu la saba na la nane utaona mkewe Safira sasa anakuja.
And we are told again, Peter is interrogating Sapphira.
Lakini tena utaona Petro anaingilia mjadala.
As you proceed, verse 9 to 10,
Ukienda fungu la 9 na la 10,
we are told about God's judgment. God's judgment upon them again.
lakini bado mwisho fungu la 9 la 10 unaona hukumu dhidi yao.
So you'll see that there is that trend of how God has been dealing with his people.
Kwa hiyo unaona mwendelezo wa namna Mungu anavyokabiliana na watu hawa.
One may ask, how come that we find such a tragedy story in the New Testament?
Mtu mmoja anaweza kuuliza, inatokeanaje tusikie hadithi ngumu yenye maumivu katika Agano Jipya?
Because we know that the God of the New Testament is loving God,
Maana tunajua Mungu wa Agano Jipya ni Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma,
compassionate God, who cares for his children,
ambaye anajali watoto wake,
who carried them in his own hand.
ambaye anawabeba katika mikono yake.
But listen, open with me in the book of Exodus chapter 34,
Lakini sikia, ninatamani ufungue nami kitabu cha Kutoka sura ya 34 katika fungu la 6 na la 7.
verse 6 and 7. Pastor, you may read it.
Ninaomba kusoma kwa Kiswahili. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Fungu la 7, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu wa makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Listen to this again. It says,
Hebu sikiliza tena kwa lugha ya Kizungu.
and he passed in front of Moses proclaiming, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness, maintaining love throughout thousands, and forgiving wickedness, rebellious and sin. Yet, hello? Yet, or we can use the word but, he does not leave the guilt unpunished.
Lakini haachi hatia bila kuadhibiwa.
So the love of God was there even in the Old Testament.
Kwamba upendo wa Mungu ulikuwepo hata Agano la Kale.
And we should understand even in the New Testament, the love of God is there.
Lakini pia lazima uelewe upendo katika Agano Jipya ulikuwepo.
But the holiness of God will never separate from himself.
Lakini utakatifu wa Mungu hautajitenga naye.
We have this part.
Tunaona hili neno lakini.
There are some parallelism between this story and that of Joshua chapter 7 verse 1.
Kuna uwiano wa hadithi kama ile ya Joshua katika kitabu cha Joshua sura ya 24.
In Joshua chapter 7, we find the story of a man by the name Achan.
Katika kitabu cha Joshua sura ya 7 tunamwona mtu anaitwa Akani.
There is a word that is similar if you find it in the book of Acts, but also in Joshua.
Kuna neno lenye uwiano kama kitabu cha Joshua na kitabu cha Matendo.
In the book of Joshua, we are told that this man kept back.
Katika kitabu cha Matendo tunaambiwa mtu huyu aliacha vitu nyuma.
And even in the story of Ananias and Sapphira, we are told that these guys sold, but the portion which remained, they kept it back.
Kwamba kwenye kitabu cha Joshua alitunza vitu nyuma, na katika kitabu cha Agano la Kale Jipya Anania na Safira walitunza sehemu ya mali.
My question is, have you kept back God's tithe?
Swali langu ni hili, je, umetunza sehemu ya zaka ya Bwana?
Have you kept the offering of God?
Je, umetunza sehemu ya sadaka ya Bwana?
Listen, the Greek word for keeping back is not just like keeping back.
Unajua neno la Kiyunani ambalo linamaanisha kutunza ama kuweka akiba, si tu kutunza ama kuweka akiba.
Please open Titus chapter 2 verses 10.
Tafadhali naomba tuende pale kitabu cha Tito sura ya 3 fungu la 10.
The Bible speaks of keeping back as stealing or robbing.
Biblia inasema neno kuweka ama kutunza kilicho cha Mungu kama kukaba ama kuiba.
Now read Titus chapter 2 verses 10. How does it say?
Kitabu cha Tito 3 mstari wa 10.
3, 2, 2, 10, 2, 10.
Kitabu cha Tito 2 fungu la 10 tafadhali. Biblia inasema wasiwe waibaji.
Listen, that is the word that I was looking for.
Wasiwe waibaji bali.
So this is what Ananias and Sapphira did. They stole.
Kwa hiyo hiki ndicho Anania na Safira walichofanya, waliiba.
It is the same word which has been used here as they kept back.
Ndilo neno nalosemewa hapa kwamba walitunza sehemu.
But they stole what did not belong to them.
Ni kwamba waliiba kisichokuwa cha kwao.
God has given us everything that we need.
Mungu ametupatia kila kitu tunachohitaji,
But yet we want to steal even what belonged to him.
lakini bado tunataka kuiba kilicho chake.
And this is the family that say, I will go with my family.
Na hii ni familia inasema nitakwenda na familia yangu.
We are stealing and robbing God, yet we want to go with our family.
Tunamuibia na kumkaba Mungu na bado tunasema tunakwenda na familia zetu.
Let us look at this example of Ananias and Sapphira,
Je, hatuoni mfano wa Anania na Safira
who stole,
ambao waliiba
and the judgment of God was upon them.
na hukumu ya Mungu ikawa dhidi yao?
How I pray that today this scenario may not be back again to our life.
Nami naomba kwamba hadithi na tukio hili lisije likajirudia tena kwako.
Let us understand that what we have already dedicated for God, let it go to God.
Na hivyo tuelewe dhahiri kwamba tulichotengwa cha Mungu kiwe cha Mungu,
It should be our nature inside.
na ingekuwa asili yetu ndani,
Because God loved us so much.
maana Mungu anatupenda mno.
And the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish, but have eternal life.
Na Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
God gave it all for us.
Mungu alitoa vyote kwa ajili yetu.
Why should we steal from God?
Kwa nini tunamuibia?
Why should we rob God?
Kwa nini tunamkaba Mungu?
Listen to this story. We are told of these people who wanted to show the congregation that they had sold just like Barnabas and brought the money in.
Sikiliza hadithi hii. Tunaambiwa kuhusu watu hawa kwamba walitaka kuonyesha umati kwamba wameuza na kutoa vyote kama Barnaba alivyofanya.
I see again the parallelism between this story, Achan story, but also of Genesis.
Bado naona uwiano wa hadithi hii na ya Joshua, lakini pia na ile ya kitabu cha Mwanzo.
Because if you see Genesis,
Maana ukifika katika kitabu cha Mwanzo
God has ushered in the new creation.
kwamba Bwana ameleta uumbaji mpya,
The tempter comes
lakini mjaribu akaja
and he tries them and they sin, and the penalty was death.
na akawajaribu na wakatenda dhambi, na pia adhabu ilikuwa kifo.
It is the same as the story of Achan.
Ni kama hadithi ya Akani
They went to that city of Ai.
kwamba walienda ule mji wa Ai, wakauzunguka, wakaiba baadhi ya vitu,
They surrounded it. They stole some stuff. He kept them in his house. This Achan and his family knew it.
na kwa hiyo wakaiweka kwenye familia ya Akani na familia yake ilijua,
And we are told the entire family died.
na tunaambiwa familia yote ikafa.
We see this in the story of Ananias and Sapphira.
Tunaona tena hili katika hadithi ya Anania na Safira.
The husband and the wife agreed.
Mke na mume wakakubaliana
And they say, we have sold it, but we are keeping some portion.
na wakasema tumeuza kilicho cha Bwana ila tunatunza sehemu.
And they went to lie before God.
Na wakaenda kudanganya wote mbele za Mungu, na tena adhabu ikawa ni kifo vile vile.
The penalty was death again. How I see ourselves if we think we can lie to God.
Na mimi najiona, tunajiona wenyewe kama vile tunaweza kumdanganya Mungu.
He who sees our hearts.
Yeye anayeona mioyo yetu, yeye anayejua kila kitu.
He who knows everything. Kindly open the book of John chapter 2 verses 23.
Je, unaweza kufungua Yohana 2 mstari wa 23?
We are told when he went to Jerusalem during the feast of Passover, many people believed in Jesus, but he did not entrust himself to them because he knew everything that was going in their heart.
Kwamba na tunaambiwa kwamba walienda katika harusi katika sikukuu, na walipoenda walikuwa wamevutiwa na kila mmoja akawa ana kitu kwa ajili ya familia.
God, kindly open and read it.
Hebu basi tusome, ni kitabu cha Mathayo, ameni Yohana
John chapter 2,
sura ya pili,
verses 23
fungu la 23 hadi 25, Biblia inasema
up to 25. Yes.
basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa,
Is that John chapter 2?
John chapter 2
Verses 23
23, I was reading 20, 22, please 23.
to 25, excuse me.
Fungu la 23 tafadhali.
Yes.
Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu,
When he was in the Jerusalem during the feast of Passover,
wakati wa sikukuu ya Pasaka, watu wengi walimwamini jina lake
many people believed in his name
walipoziona ishara zake alizozifanya.
when they saw the signs and wonders that he had done.
Lakini Yesu
But Jesus did not entrust himself to them because he knew all of them, and he does not want to hear someone testifying about something.
hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakukuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za binadamu, kwa maana yeye mwenyewe
Hello? He himself knew
alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
what is in the man's heart. Praise God. So Jesus knew everything.
Alijua yote. Kwa hiyo Yesu alijua kila kitu.
He cannot be cheated.
Hawezi kudanganywa.
You can't lie to God.
Huwezi kumdanganya Mungu.
We are told
Hata sisi katika nyakati zote.
these people wanted to lie to God.
Hawa watu walitaka kumdanganya Mungu.
So you'll find lying.
Kwa hiyo utaona uongo.
My friends, I look at myself, I see Ananias and Sapphira.
Ninajiangalia mwenyewe, najiona kama Anania na Safira.
And I see if the judgment of God was here today,
Na naona kama hukumu ya Mungu ingekuwa hapa leo,
maybe God will not allow me to stand here.
huenda Mungu asingeniruhusu kusimama hapa.
But it is only because of the grace of God.
Lakini tu ni kwa sababu ya neema yake Mungu wetu.
That's why we are here today.
Ndio maana tuko hapa leo.
Now, in this story, I want to talk about only two things.
Katika hadithi hii nataka kuongelea mambo mawili tu.
Number one, the true believers
Jambo la kwanza, waumini wa kweli
and the non-true believers.
na waumini wasio wa kweli.
I want to wonder whether Ananias and Sapphira were true believers.
Ninataka kushangazwa kwamba huenda kama kweli wa Anania na Safira wako waumini wa kweli.
Did God entrust them?
Je, Mungu hakuwaamini?
Because I read in John chapter 1 verses 12
Maana nasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 12
that all who received him,
kwamba wote waliompokea
he gave them privilege to be called his sons.
aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake,
Those who believe in his name.
wale waliaminio jina lake.
I'm wondering whether Ananias and Sapphira were true believers.
Ninashangazwa kama kweli Anania na Safira walikuwa waumini wa kweli.
There are so many things that are going on today in this church.
Kuna mambo mengi sana yanaendelea leo katika kanisa hili.
And maybe God is wondering whether they are true believers. There are some people who are not true believers.
Hata Mungu aenda anashangazwa kama kweli kuna waumini wa kweli ndani ya kanisa hili.
Hello?
Hello,
Listen to me.
nisikilize.
The word of God is telling us
Neno la Mungu linatuambia
that these guys
kwamba watu hawa wawili
who pretended to believe in God,
ambao walijionyesha tu kwa nje kumwamini Mungu,
they believed in Jesus,
walimwamini Yesu,
pretended as if everything was okay.
walijifanya kama kila kitu kiko sawa.
They were just having a fake profession that we believe in Jesus.
Walikuwa tu na urai wa bandia kwamba tunamwamini Yesu,
But they did not know him as their Lord.
lakini hawakumjua kama Bwana wao.
You know, the idea of Jesus Christ as our Savior and our Lord and our personal Savior is this:
Unajua idea ya Bwana kama Mwokozi na Mkombozi wa maisha yetu ni hii,
that whatever he tells me,
kwamba lolote atakaloniambia nitafanya.
I will do. Hello?
Hello?
Go back to your life.
Nenda kwenye maisha yako.
Since when you confessed this faith,
Ni lini umewahi kuungama hili?
Do you remember that you have been trusting God and following everything that He has said?
Je, unadhani kwamba unaamini kwamba umekuwa ukimwamini Mungu na kufanya yote asemayo?
Hello?
Lo.
How many of us can stand boldly and say that, for me, I think I'm okay?
Nani anaweza kusimama hapa kwa ujasiri akasema mimi nafikiri katika kumtii Mungu niko sawa?
Non-believers were in the first church.
Na kwa hiyo wasioamini walikuwepo pia katika kanisa la awali.
And God wants to reveal it that the attack is within now.
Na kwa hiyo Mungu anataka kulionyesha wazi kwamba uvamizi uko ndani ya kanisa sasa.
They just profess the faith for their personal gain.
Wanatangaza imani kwa matumizi au manufaa yao wenyewe.
They wanted popularity.
Wanahitaji tu umaarufu.
They wanted fame.
Wanataka kufahamika na uimara.
If Barnabas did this, we can do it too.
Kama Barnaba alifanya, hata sisi tunaweza kufanya pia.
But they were lying.
Lakini walikuwa waongo.
My fellow church members,
Ndugu washiriki wenzangu,
my fellow believers in Jesus Christ,
ndugu waumini wenzangu katika Kristo,
can you go back and see this pattern in your life too?
je, unaweza kwenda kulitazama hili katika maisha yako kwa kina?
That you stood and you said,
Na kwamba ni ile siku uliyosema
I will support the work of God.
nitatoa vyote kufanya na kusaidia kazi ya Mungu.
But when it's coming now for the time of giving,
Lakini inapokuja muda wa kutoa, unarudisha mikono nyuma
you fold your hands and you don't want to be touched.
na hutaki kuguswa.
The people of God,
Watu wa Mungu
their nature is to give.
asili yao ni kutoa.
Pastor, I heard a story.
Mchungaji, nina hadithi.
The story which I heard, it was on TikTok.
Hii hadithi nilionayo ilitoka kule TikTok.
What was happening is that there is a certain person who saw the snake entering into a fire.
Hapa ni kwamba kuna mtu aliona nyoka anaingia kwenye moto.
And he went, he grabbed him, the snake by the tail to throw it out of the fire.
Na kwa hiyo akawa anavuta nyoka kwenye mkia ili itoe isiingie kwenye moto.
But the snake came and it bited him on the hand.
Lakini nyoka baadaye akiwa anaokolewa akarudi kumng'ata huyu anayemwokoa.
And then this snake threw itself again in the fire.
Na hivyo nyoka akajitupa tena kwenye moto.
This man decided to take a metal at least to throw it again out.
Na kwa hiyo akajaribu kuchukua kama chuma ili kumwokoa tena huyu nyoka nje.
There was a person who was observing that.
Na kuna mtu alikuwa anatazama hili na akasema, inakuwaje?
And I said, how come that the snake has bitten you
Kwa nini imekuwaje nyoka akung'ate wewe
and yet you are still trying to rescue it?
na bado unapambana kumwokoa huyo nyoka?
This guy responded,
Huyo mtu akajibu,
it is the nature of snake to bite.
ni asili ya nyoka kung'ata.
It cannot stop my nature of helping.
Kwa hiyo haiwezi kuzuia asili yangu ya kuokoa.
How I pray that it should be our nature, giving and giving and giving.
Natamani ingekuwa asili yetu kutoa na kutoa na kutoa.
Because we are coming from the source who is the giver of everything to people.
Maana tumetokana na asili ya ambaye kazi yake ni kutoa na kutoa.
Barnabas gave.
Barnaba alitoa, lakini hawa watu Anania na Safira hawakufanya hivyo,
But this guy, Ananias and Sapphira, they lied.
walidanganya.
I want to encourage you, give until this church
Ninatamani kuwatia moyo, toeni mpaka kanisa hili mpaka liishe.
is finished. But even if it is finished, still give, give, and give.
Lakini hata linapoisha, endelea kutoa, endelea kutoa na kutoa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God wants us to give
Mungu anataka tutoe,
because He has given everything that we need.
maana ametoa kila kitu kwetu.
But also, another application comes to the true believers.
Lakini pia fundisho lingine linakuja kwa waumini wa kweli.
Let me tell you this.
Hebu niwaambie hili.
This will be our fate.
Hii itakuwa ni vita yetu.
This will have been our fate if it was not for Christ.
Hii ingekuwa ni vita ama ingekuwa sio kitu muhimu kwetu kama isingetokana na Kristo.
This is how we could die if Hello?
Hivi ndivyo ambavyo tungekufa
If Jesus did not die on the cross.
kama Yesu asingekufa.
Oh, we thank Jesus Christ.
Tunamshukuru Yesu Kristo,
Because he came and died for us.
maana alikuja akatufia na akalipa bei
And he paid the price so that we may be saved.
ili tuokolewe.
And that's why we have to imitate his character
Na hivyo ndio ina maana tu akisi tabia yake
of giving and giving and giving.
ya kutoa na kutoa na kutoa.
Beloved, this evening, as our brother comes to sing again,
Wapendwa, jioni ya leo vile ndugu yetu anavyokuja kuimba, nataka kutia moyo
I want to encourage you that God has given everything that we need.
kwamba Yesu Kristo Mungu wetu ametoa kila kitu tunachokihitaji
And he has given us his only begotten Son,
na ametupatia mwanao wake pekee mpendwa ili tusipotee.
that we should not perish. Let us learn this character.
Hebu tujifunze hii asili ya kutoa
He who gave everything.
kwake yeye aliyetoa kila kitu.
And now he's asking us to give a portion
Na sasa anatuomba tutoe sehemu tu ya tulivyo navyo, ya vile tulivyo navyo.
of what we have. And he is calling today.
Na anatuita leo.
Will anyone hearken to his voice?
Ni nani yule ambaye atasikia sauti yake?
You know, you are supposed to give your heart.
Unajua unatakiwa kutoa moyo wako.
Ellen G. White says
Ellen White anasema
that there is person can give everything that they have,
kwamba kuna watu wanaweza kutoa vyote walivyo navyo,
but they can resist giving their souls.
lakini wakazuia kutoa mioyo yao.
And this is the cancer of the soul.
Na hii ndiyo saratani ya moyo.
Once someone gives his souls,
Wakati mtu anapotoa moyo wake, ametoa vyote.
he has given everything. Give to God
Mpeni Mungu
what belongs to him.
kile kinachomstahili, kilicho chake.
Do you know it is him who has sustained you even now?
Unajua ni yeye ambaye amekuweka hai na kukuhifadhi hadi leo.
I see the fate of these two people.
Ninaona anguko la watu hawa wawili.
They died.
Walikufa.
They died.
Walikufa.
But for us, Jesus paid it all.
Lakini kwetu Yesu alilipa bei.
And we should not be hypocrites.
Na tusiwe wanafiki,
Let us give what belongs to God.
na tutoe kilicho chake.
Candle brother, you're welcome.
Karibu uimbe.
Sioni papumziko, nikimbilie wapi? Sioni pa kushika, giza limetanda. Najua siku moja yote yatatoweka. Yesu atafuta machozi. Ni Yesu amebaki, rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu, siku ikifika nilale.
Amen.
Sioni papumziko, dunia chungu kwangu,
How can you find a place to rest
Utapataje mahali pa
mauti mbele yangu,
if you have denied what God has offered for us?
ikiwa umekataa kile alichokitoa Mungu?
siku ikifika najua
The death is waiting for those who have denied him.
Na Mungu anawasubiri wale wote waliomkataa.
Siku moja yote
But I know
Lakini najua siku moja
yatatoweka.
all this will come to an end for those who believe in Jesus.
Yesu
yote haya yatakoma kama tukimwamini Yesu.
atafuta
Oh, He will cleanse our tears.
machozi. Ni Yesu amebaki, rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu, siku ikifika nilale. Siku ikifika nilale.
Hebu rudia hiyo chorus bila tracks.
Ni Yesu amebaki, rafiki mwaminifu, kwake
Amebaki rafiki kwake nitajificha.
nitajificha daima.
Chukua vyote
Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu, siku ikifika nilale.
niachie Yesu tu, siku ikifika nilale.
Kama unajitoa kwa Yesu, kwa nini usisimame na wewe tena tukiimba?
Ni Yesu
Yesu
Amebaki.
amebaki, rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima.
amebaki rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua
Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu, siku
Yesu tu, siku ikifika nilale.
ikifika nilale.
Niachie Yesu peke yake. Rafiki zangu,
Dear friends,
Yesu peke yake ndiye dawa.
it is only Jesus.
Mwamini kikamilifu.
Just got to believe him fully.
Pokee ndani ya moyo wako.
Receive him fully.
He is so faithful.
Yeye ni mwaminifu,
He will never leave you away.
hata kuacha peke yako.
Oh, take everything,
Chukua vyote,
but just give me Jesus.
nipatie Yesu tu.
Jesus is enough.
Yesu anatosha, sihitaji kitu kingine.
I don't need any other thing. I need Jesus and Jesus alone.
Ninamhitaji Yesu na Yesu pekee.
My faith has found a resting place, not in a man-made creed.
Imani yangu imepata mahali pa pumzika, wala sio katika vitu vingine.
I trust the ever-living one that for me shall plead.
Ninamwamini anaishi, na huyo yuko kati na anapendeza, na huyo nina uhakika naye.
I need no other evidence. I need no other plea.
Sihitaji mtu kitu kingine.
It is enough that Jesus died and rose again for me.
Inatosha kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yangu.
I'm quite sure that the good news will never let me down.
Ninaamini habari njema zitaniangusha chini.
Do you believe in Jesus?
Je, unamwamini Yesu?
Do you believe in Jesus fully?
Je, unamwamini Yesu kwa ukweli wote?
Do you believe in Jesus?
Je, unamwamini Yesu?
This should be our prayer this evening.
Hili lingekuwa ombi letu jioni ya leo,
That take all,
ya kwamba chukua vyote,
give me Jesus.
nipatie Yesu.
As Pastor Kikiwa is going to lead us in this prayer,
Kama mchungaji Kikiwa anavyoenda kutuombea,
I want to invite every person to pray quietly.
ningetamani kumwalika kila mmoja aombe.
Ni Yesu amebaki rafiki
Amebaki rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima.
Kwake daima.
Nilale.
Dakika moja ya kimya kwa kuomba, kwa sababu kila mmoja anajua wapi ambapo alimwacha Yesu.
1 minute of silence, because everyone knows where he left Jesus.
Upo wakati ambapo tulisema uongo mbele za mbingu,
There are times we lied before heavens,
tukidhani ya kwamba mfalme wetu hajui,
knowing that maybe our God, the King, does not know it.
lakini basi kwa dakika hii moja
But only in this 1 minute,
tuunganishe mioyo yetu na Mungu,
let we connect our hearts with God.
kisha nitaomba.
And then I'll pray.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and God, Father in heaven,
jina lako litukuzwe milele zote.
your name be proclaimed and glorified forever and ever.
Unastahili sifa,
You deserve glorifications.
unastahili sifa kwa sababu umetuletea mjumbe.
You deserve praise because you have brought us the manservant.
Tumesikia ujumbe.
We have heard the message.
Wapo watu ambao walitenda uovu,
There are many who did wrong and evil before you.
walimwongopea Roho Mtakatifu.
They lied the Holy Spirit.
Lakini wewe wajua ulifanya vile si kwa sababu hawakuwa nafasi nyingine ya kutubu.
And you know, you did it not only that you did not give them another chance for forgiveness and asking for patience.
Ilikuwa fundisho kwetu sisi tunaoishi nyakati za sasa.
It is only that it was a lesson for we who are living in this generation.
Tafadhali Baba yetu wa mbinguni,
Kindly, Heavenly Father,
tusamehe dhambi na madhaifu yetu yote yanayoonekana kwetu.
forgive our sins and trespasses that are revealing themselves unto our lives.
Wakati fulani nafsi zetu zinakiri ya kwamba au zinadhani ya kwamba hujui,
Sometimes our hearts deceives us that you don't know.
lakini huo pia sio ukweli.
But that is not the fact.
Wewe una sifa ya kutambua yote.
You have the characteristics of knowing everything. You are all-knowing God.
Utulivu wako ni nafasi yetu sisi ya kuchagua.
Your patience is our chance to choose.
Gusa kila moyo mmoja mmoja wa aliyeko hapa na aliyeko mbali akifuatilia,
Touch everyone's heart who is here and whoever is following online,
ya kwamba awe na nia ya kumtii na kutoa taarifa halisi ya kweli mbele za Baba.
that we may all get to tell the truth and to all be faithful.
Kama kuna mtu amezuilia sadaka yake kwa kuipunguza,
And if someone has ever drawn back his offering or tithe,
eti kwa sababu kuna jukumu limeingilia katikati,
just because there is something that is taking or is taking him to steal or take that money,
taarifa hiyo ni batili kwako. Tafadhali rudisha nia ile ya kwanza.
that is in vain before you. Please draw us near unto you, Father.
Pokea ibada zetu, pokea mioyo yetu na sadaka zetu, ishara ya kupokelewa kwa mioyo yetu.
Please accept our worship and accept our offerings as the sign of acceptance before thy throne.
Ukitembea nasi jioni hii ya leo,
Going with us this evening,
ukijua ya kwamba utatulinda vyema
knowing that you shall take care of us,
mpaka siku ya asubuhi tena,
even unto the other morning,
tukiwa tumekuja na nia ya kuleta yote kwako kama tulivyokusudia mioyoni.
having the desire of bringing out all what is yours to thy church.
Baba, twakaa kimya na kusema asante,
We stay silent and say thank you,
tukiomba kwa dhati kwa imani kwa jina la Yesu Kristo
because we pray sincerely in Jesus' name,
aliye Bwana na mkombozi halisi wa maisha yetu.
the Savior and our God in our life.
Amen.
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 Ni Yesu amebaki rafiki